Hai mrembo. Mrembo, mbona amekaa pale peke yake? Ngoja niende nikampe support.
Yule boya mbona amekaa pale peke yake? Au nijisogeze aninunulie bia hata moja.
Sasa nikienda pale unaweza ukaona ni mtu wa heshima zake au yupo na boyfriend wake, nisije nikapigwa bure hapa, lakini ngoja tu niende. Mambo mrembo.
Poa, mbona kama vile unajiogopa?
Unajua sometime yes, sometime no. Unaweza ukaja eneo kama hili mrembo, kama wewe peke yako, unafikiria ni sahihi kweli? Au ndio kuna mtu unamsubiri?
Hapana, hakuna mtu. Mi mwenyewe tu nimeona nimevurugwa, nimeamua kufika hapa kwa miguu yangu mi mwenyewe.
Oh wow, umevurugwa mrembo. Hapana shaka, basi tukae tunywe pamoja, tusherekee pamoja, manake na mimi pia nimevurugwa. Agiza kitu chochote unachotaka, I will pay. Mhudumu, njoo hapa mara moja.
Eeh, niwahudumie nini wateja?
Dada, naomba whisky tatu. Maji ya kunywa yale makubwa katoni moja. Nimesahau mizinga miwili. Alafu nimesahau, naomba uongee na huyo mtu anayeuza nyama ya mbuzi hapo nje. Naomba nichomee nyama ya kutosha.
Hapo umemaliza kuagiza?
Ndiyo, nimemaliza, bado wewe.
We nenda, mimi nakuja hapo kaunta ili nikuagize vitu ambavyo unavitaka mimi.
Kaka, agiza, unataka nini?
Mimi sijaja kuagiza, nimekuja kuuliza mlango wa uani uko wapi?
Hii baa yetu haina mlango wa uani, mlango wa kutokea na mlango wa kuingilia ni huu huu mmoja.
Sasa kwa nini mliweka mlango mmoja wakati mnajua kabisa wateja wengine tunahitaji kutoka kwa kupitia mlango wa uani?
Huu ndio utaratibu wa baa yetu, kama unaona haikupendezi ungeenda kwenye baa nyingine.
Basi kwa ufupi ni hivi, ukitaka kuzurumiwa, peleka hivyo vitu pale, mimi sihusiki. Kwa kweli mimi naondoka.
We kaka, huyo demu wako unamwacha na nani?
Sio demu wangu na sijaja naye, simjui hanijui.